Tatizo linapoingia, ili kuweza kukabiliana nalo ni kuchukua hatua. Kadri ambavyo unavyochelewa kuchukua hatua, ndivyo ambavyo lile tatizo linakuwa kubwa na ndivyo ambavyo linazidi kwenda katika jamii. Leo hii kumekuwepo na wimbi kubwa sana la mmomonyoko wa maadili, lakini leo kama taifa na kama dunia tunaona sasa mataifa yenye nguvu yakilazimisha mataifa ambayo pengine yamewahi kuwa makoloni yao, ya kwamba kile ambacho wao wameamua kama mataifa yenye nguvu, mataifa ya ughaibuni, kwamba wao wameruhusu kwamba ni haki mtu kuweza kuwa kwenye mahusiano ya jinsia moja. Mimi swali langu, tumejiandaaje kama taifa kuweza kukabiliana na hili? Lakini pia vile ambavyo tunajiandaa, ni lazima pia tujue namna ya kuweza kuchukua hatua. Mimi nimeanza kuchukua hatua nikisema Tanzania bila ushoga inawezekana. Lakini pia kile ambacho nimechukua hatua ni uamuzi wa mimi kuweza kukufundisha vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kutusaidia. Wewe ni mzazi, uko pale, unaweza kabisa ukasimama na ukaisaidia jamii hii. Mapenzi ya jinsia moja, ziko sababu nyingi ambazo tukiziangalia leo, tutaangalia sababu tu kama nne, lakini ziko sababu nyingi ambazo tutaziangalia kwa kadri ambavyo Mungu anatupa neema. Jambo la kwanza, kitu ambacho kimewafanya watu wengi waingie kwenye mapenzi ya jinsia moja ni kutendwa katika mapenzi. Unajua, mimi ni mtumishi wa Mungu, ninachunga kundi ama makundi ya watu. Ninakutana na vitu vingi sana. Nakutana na walioumizwa, wanaosema mapenzi basi, wanaosema sasa naweza nikaishi bila mume. Sasa ukweli, hakuna mwanadamu ambaye ameumbwa yuko kamili, hana mapungufu ya kiafya, anaweza akaishi asiwe kwenye mahusiano yoyote ya kimapenzi. Kwa kama mtu huyu aliyetendwa anaamua kutoka, maana yake atakutana na mtu mwingine aliyetendwa. Na kama aliyetendwa naye, maana yake wanaweza wakajikuta ama ikawa ni njia rahisi ya kuweza kuingia kwenye haya mahusiano ya jinsia moja. Kwa unaanza kuona kutendwa katika mahusiano kumewafanya watu waweze kurudi na kuchukua uamuzi wa kuweza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na watu wa jinsia moja. Kuna mtu mmoja anaitwa Elizabeth Hood. Huyu ameweza kutoka katika hali ya kibinadamu. Yeye ameenda mbali sana. Ameamua kuwa na mahusiano na mbwa na akafunga ndoa kabisa na mbwa. Kwa nini nasema nimetendwa sana, nimekuwa kwenye mahusiano nimetendwa sana. Sasa nimeamua niwe na mahusiano ya kimapenzi na mbwa na nifunge naye ndoa kabisa. Kwa nini? Maanake nikiwa naye nitakuwa salama, sitotendwa, moyo wangu hautomia. Kwa leo wanadamu wamefikia mbali na shetani anafanya kazi. Je, kwenye Biblia ni mahali gani ambapo pameruhusu kwamba mapenzi ya jinsia moja? Kwenye msahafu ni mahali gani ambapo pameruhusu? Ni mahali gani ambapo pameruhusu mwanadamu na mnyama waweze kuwa katika hali ya mahusiano? Unaanza kuona mapenzi ya jinsia moja, ziko sababu zilizopelekea watu kuingia na kupata mbadala mwingine wa kuweza kuwa. Jambo lingine ni tatizo la homoni. Jambo jingine, kwa nini mapenzi ya jinsia moja? Sababu mojawapo pia homoni. Homoni zinaweza zikawa ni chanzo pia mojawapo cha mtu kujikuta ameingia kwenye mahusiano haya ya jinsia moja. Kama ni mwanaume unakuta na homoni za kike, kwa hiyo anakuwa anatamani aingiliwe. Akishikwa, akipapaswa, anasikia raha, anatamani. Kwa hiyo akiwa na homoni hizi za kike, manake atatafuta tu namna yote aweze kuingiliwa kimwili. Mtu mmoja akaniambia alikuwa sehemu fulani akafatwa na mtu, sio ilikuwa usiku, ilikuwa ni muda tu ambao watu wanaendelea na shughuli za kimaisha. Alipomfuata yule mwanaume akamweleza yule ndugu, akamwambia bana, mimi nakuhitaji. Unanihitaji kivipi? Maanake nakuhitaji tufanye huu mchezo. Mchezo gani? Akamwelezea. Huyu jamaa alimwambia, sikiliza nikwambie, unaweza ukanisababisha nijikute niko gerezani. Yaani nitakufanyia kitu kibaya, nipishe hapa. Kwa nini mtu anakuwa na ujasiri wa kumfuata mwanaume mwenzake kumwambia? Kwa sababu ya zile homoni alizonazo. Kwa mwanamke naye anaweza kaa na homoni za kiume, za kiume. Kwa hiyo unakuta anatamani aweze kuingilia wanawake wenzake. Kwa nini? Ana homoni za kiume. Hizi ni sababu ambazo zinapelekea haya mambo yawe hivyo. Lakini sababu nyingine, ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha. Mimi niseme kwamba ugumu wa maisha ama hali yoyote ambayo anaipitia mtu, kwanza ukweli isikufanye ukafanya maamuzi ambayo si mazuri, ambayo hayapo katika mpango wa Mungu, ambayo yataharibu hatima yako na future yako kiujumla. Ugumu wote tunaokutana nao kwenye maisha ni lazima tupate namna ya kuweza kukabiliana nao ili kuweza kumaliza. Sasa leo hii unakuta kuna wimbi kubwa la mabinti ambao wamejiingiza kwenye maisha haya ya mapenzi ya jinsia moja. Wako wanawake wenye nguvu ya fedha, wasagaji, wanawachukua mabinti hawa, na wakati mwingine wanatafutwa mabinti mikoani, mabinti wa kazi, lakini ukweli sio kazi anakwenda kufanya, sio kile ambacho wazazi wameambiwa. Na wazazi wanatuma watoto wao hata bila kujua huyu mtu maisha yake kule mtoto anakokwenda atafikia wapi, utaratibu wa ile familia uko vipi, anatuma tu mtoto. Mtoto anaenda kuingia kwenye haya mahusiano ya kutumikishwa, wanatumia nguvu za fedha. Anaanza kuishi maisha ya usagaji, anaanza kuishi maisha ya kutumikishwa katika eneo la ushoga. Ugumu wa maisha pia umewafanya watu warahisike. Mabinti leo hii wanaolewa na wamama. Kwa nini? Wanatumikishwa kwenye ile eneo. Vijana wa kiume leo wanaamua waingie kwenye hii michezo michafu ili walipwe dola. Dola na wazungu, dola na watu wote ambao wamekwisha kuwa kwenye huu mchezo mchafu. Nikanasikiliza mtu mmoja akanasema kwamba yeye alikuwa anatumiwa nauli, anatoka mbali anaenda sehemu ili tu akafanye hiki kitu. Kwa nini? Hivi ni vitu ambavyo vipo, lakini tukisimama kwa pamoja tuna uwezo kuvidhibiti na taifa letu likaa salama. Tanzania bila ushoga inawezekana. Tanzania ni nchi yetu wote. Tanzania ninakupenda. Tutasimama kuhakikisha tunakemea kila chochote kinachotokea. Wakati mwingine jamii tushirikiane. Pale unapoishi unaweza ukaona viko vitu ambavyo vinaendelea sawasawa na hivi ambavyo leo dunia sasa imeshakuwa gumzo. Ilikuwa corona, lakini leo tunaongelea ushoga. Hebu kuwa mtu mwepesi kuweza kuziona ngazi husika na kuweza kukemea kwenye haya mambo ambayo yanatendeka. Tanzania bila ushoga inawezekana. Lakini jambo jingine, makundilika. Makundilika. Mtoto anaweza akatoka katika familia yake akiwa vizuri, anaenda maeneo ya shule, anaenda maeneo ya vyuoni, kule anaenda kukutana na makundi ya watu mbalimbali waliolelewa kwenye mazingira mbalimbali, ambao pengine wamekuwa wakiishi na hayo maisha. Wengine wameishi na hayo maisha tangia wakiwa shule za msingi, wameingia sekondari, wameishi na hayo. Anakwenda amefaulu kwenda chuo, anaenda na hiyo tabia. Sasa makundilika haya, palipo na mkusanyiko wa watu pana mambo mengi, palipo na mkusanyiko wa watu pana tabia nyingi. Kwa hiyo makundilika, mtu kupitia makundilika anajikuta ameingia. Ameingiaje? Ameingia kupitia marafiki, ameingia kupitia watu ambao wanamzunguka. Wakati mwingine kuwa makini sana na makundilika. Wewe ni mzazi, hebu angalia watoto wako wanacheza na watu gani, marafiki zao ni watu gani, mume wako rafiki zake ni watu wa namna gani, mwanamke wewe marafiki zako ni watu wa namna gani. Haya makundi na unakuta shule zilizo nyingi, mfano kama ni za mabweni hizi, watu wanaweza kuwa wanalala kitanda zaidi ya mtu mmoja. Hii ni mbaya sana. Usiku wanaanza kupapasana na hatimaye mtu anakuta anafanya hii michezo ambayo ni michafu, ambayo mbele ya Mungu ni vitu ambavyo havitakiwi kabisa, na hakuna kitabu chochote ambacho si Qur'ani, si Biblia ambayo inasapoti. Kwa hiyo sio mpango wa Mungu. Kwa hiyo wana Mungu, viko vitu ambavyo vinasababisha leo hii watu wajikuta wameingia kwenye mapenzi ya jinsia moja. Lakini viko vitu ambavyo pia zawadi, mtu anapewa zawadi ambayo tayari ina homoni hizo.
Tumeona kwenye ripoti ya Mwakyembe, mtu anaweza akapewa nguo, anaweza akapewa majezi, anaweza akapewa vitu hivi vya kupulizia kama perfume, sabuni za kuogea, lakini hizi zikawa na vitu ambavyo ni vina homoni. Kwa hiyo vikiingia kwa mwanaume vinaenda kumsababishia kujikuta homoni hizi zinaanza kufanya kazi na kujikuta anataka kuweza kufanya hii michezo. Mimi naamini umejifunza vitu vingi. Share ujumbe huu uwafikie watu wengine. Elimu hii ikienda kwa watu wengine inatusaidia. Tutakutana hapa hapa kuweza kupeana vitu ambavyo vitaweza kusaidia na kuweza kufungua. Majina yangu naitwa Emmanuel Poswea, lakini pia ni mchungaji kwa neema ya Mungu ambao mimi nitasimama na ninasema Tanzania bila ushoga inawezekana. Tanzania bila usagaji inawezekana. Bila ulawiti inawezekana. Tanzania ni nchi salama, kisiwa cha amani.